Neno mama unajua neno zito sana. Sio mama tu, msiba wote. Hata ukisikia msiba kwa jirani yako, msiba ni msiba. Wewe utacheka lakini mwenzako uko ndani anasaga meno. Kwa hiyo ni upendo, na ndio maana tunaona hata kwenye vitabu vya dini vinasema kwamba tuishi kwa kupendana, kwa sababu hatujui mwisho wetu ni lini. Leo mama mwenzetu kaondoka, kesho labda mama yangu pia ataondoka, mama mwingine ataondoka, hivyo. Kwa hiyo upendo ndio umetukusanyisha hapa.
Lakini pia tunaona amekimbiliwa na watu wengi sana, sasa wasanii. Hii inamaanisha kwamba Lulu Diva alikuwa ni mwema, lakini alikuwa ni mshikaji wa wengi, ama nini inamaanisha hii?
Ki Dar es Salaam naweza kusema hivyo. Kiubinadamu ni mtu ambaye anaishi na watu vizuri. Lulu Diva ukiwa na lako anakukimbilia. Lulu Diva mkarimu, ukihitaji msaada kama anacho anakusaidia. Kwa hiyo ule upendo wake kujitoa kwa watu na watu nao wamemkimbilia pia. Sio wote, mwingine unaweza ukamfuata na yeye asije kwako vile vile. Yaani akajisikia akavimba. Kwa hiyo ni upendo wa mtu. Kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu ni upendo wa mtu na moyo pia.